Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always coming back to watch again. Thank you so much for everything guys. Nawapenda sana tena zaidi. Na kama kawaida mnajua tumeleta undaku. So guys, kuna ile kitu yenye ilifanyika kwa True K jana, na after ile kitu kufanyika, so many people to the comment section, hata kwangu nikiangalia to the comment section naona watu wakisema that Junior alikuwa na uwezo wa kuweza kusaidia wale watu, na hata mimi nikiangalia on my side naona vyenye Junior alitoka pale alikuwa na uwezo wa kuweza kusaidia True K. Na uwezo wa Junior tulisema sio lazima tungeweza kutoka kwa polisi, sababu tunajua serikali inakuanga na ndili zake. So for me I hope at least Junior angetoka pale nje atafute vijana wawili watatu, na after that akuwe amepigia polisi. Polisi wakikuja ni sawa, polisi wasipokuja kukuwe kuna vijana ameshatafuta, hata wasiingie pale kwa ile mlango. Nilikuwa naona tu wangeenda tu, na sababu Junior anajua hawa ni akina nani wako ndani. Junior angeambia vijana wake tusimameni hapa nje tuwangoje, na hizo vitu na mtoto niko sure zingeweza kwenda. But now guys, what I can say is this is not the time to blame Junior, sababu ilishafanyika, ilifanyika na hakuwa na hiyo knowledge. Knowledge yake labda ilimwambia tu apigie polisi, polisi wakakataa, apigie Senior Dave, Senior Dave labda alikuwa mbali, na after that yeye akaona tu, sababu anajua hawa watu ni akina nani, acha tu waondokee. Labda hakuwa na knowledge ya naweza tafuta vijana wawili watatu twende tusaidie True K. Sababu wale watu walikuwa wamejihami, walikuwa na visu. So mi nilikuwa naona hao watu kama wangeweza tu kuingililiwa na vijana wawili watatu wachapwe, yani wagongwe miti kama yenye niliona imegongwa Ndolo, although I'm so sorry for Ndolo, yenye niliona imegongwa Ndolo pale, wagongwe mbili mbili, niko sure hawangekuwa wakiona hizo visu siko wapi, lakini Junior hakuwa na that knowledge. But now guys, this is not the time to blame Junior. It is not also the time to blame Mova. Mova alifanya chenye alifanya, which is so much painful. Kuingia pale na kuchukua mtoto na kutoka na huyo mtoto. Na the same time tulisikia wakati Champe aliingia na True K pale, hakuweza kuona yule mtoto. Although pia True K alikuwa ameshaanza kumwambia kuna mtoto wangu amelala, na Champe hakuwa na hiyo mind ya kuchukua mtoto. Lakini Mova na Elvis ndio walikama up na hiyo, na Mova akamwambia kuna mtoto, na Mova akaambiwa ingia uchukue huyo mtoto, na akaingia akachukua yule mtoto na akatoka na yule mtoto. Hata kama alikuwa anaambiwa usitoke na huyo mtoto, rudisha mtoto ndani, aliweza kutoka na yule mtoto. But this is not the time to blame them. Ili happen. Na sasa juu ili happen, tunafaa sasa tujiulize usaidizi atasaidika aje? True K atasaidika aje yule mtoto aweze kurudi? Hata leave alone Mova. Mova akisikia ni kujoin wale watu ni awajoin, atakuja kupatana na siku yake. Sababu guys, what I believe is siku yao ipo. Siku ya Elvis, ya Champe na Mova ipo. Na siku yao haitakuwa na raha. Ile siku yao ya kuwapata haitakuwa na raha yoyote. In fact, watakuwa wanatafuta wa kuwasaidia lakini hawatampata. There is time wenye watakuja kuwapigia magoti wakiwaambia tusamea tu kuwa tunajua, lakini hawatapata that time, hawatapata hiyo nafasi. So hapa tunafaa tukuwe tunaulizana, hawa watu watasaidika aje? Yule mtoto ataokolewa aje? Tunafaa tukue kwa magoti sahi tukililia Mungu juu ya yule mtoto. Hebu jiulize huyo mtoto saizi yako wapi? Na tunajua wale magaidi, ile ni gaidi guys. Na gaidi akishika yule hataki kujua ni mtoto, hataki kujua ni mtu mzima. Yule mtoto anaweza pewa hadi bangi. Yule mtoto anaweza ndungwa hadi shindano hizo za mandawa za kulevya. So guys, hapa ni kuomba Mungu, sababu mi guys, what I know, najua Mungu anasikia maombi yetu. Na mnaona venye Champe na Elvis wameweza kujitokeza tu, wao ndio wanatumika kwenda kuimbia watu. Hivyo ndivyo wamejitokeza na ndivyo watapatikana. Trust me not, watapatikana kwa hizo mission. Ati tunaenda kwa mtu fulani kumfamia, ati tumeenda kwa mtu fulani Sababu wanatumwa kule waonekane kama wataweza kazi. Sababu tuliona pale wakijipiga picha wakitumia huyo gaidi wao wanaita the boss. I don't know the boss what chorea. So guys, mimi najua now then Mungu wetu ako kazi. Mungu wetu ako kazi, na let me tell you, wanaweza hadi shikwa sababu ya huyo mtoto wa True K. Huyo mtoto anaweza make Champe, Chore au wote waweze kushikwa, sababu hatujui Mungu wetu anafanyanga kazi aje. It is painful. Sisi tunasikia uchungu, tunasikia uchungu yes, sababu tunajua ile ni uchungu wa mama. Hata you guys today niliona bibi ya True K amepost. I just said to myself that oh, hao wanawake wako na nguvu. Ile mambo huyo mwanamke wa True K, Bella na Anita Defu wamepitia, those are strong women guys, they are strong women. Sometimes even we should not rush to judge them, sababu tunajua yale mambo yenye hao watu wanapitia. So guys, hapa ni kuomba na tuambie Mungu atende, sababu sisi tunaweza shindwa, True K mwenyewe anaweza shindwa, lakini with God hakuna mlima Mungu amewahi shindwa kupomoa. Hakuna njia Mungu amewahi shindwa kutengeneza. Tunajua anatengenezanga njia hadi katikati ya maji. Je, huku kwa msitu ndiko kutakosa njia? So Mungu ndiye tunaita guys, sababu tu ya yule mtoto. Mi sahii hadi sikumbuki akina Champe, sikumbuki wenye walikuwa wanatafutwa. Roho yangu tu inalilia yule mtoto. Yule mtoto tu aweze kurudi kwa nyumba, sababu it cold. Najua kule nje ni baridi, kule nje ana mahali anakaa na hao magaidi, anapitana na moshi ya bangi, anapitana na nini. So that kid will also be traumatized guys. So this is not a time to blame Junior. Ya alitoroka na aliepa, na labda Junior hata angekaa pale na hizo vita zake angeweza kufanyiwa kitu nao, sababu tuliona hao watu walikuwa na nguvu ingine haikuwa inaeleweka imetoka wapi, na ni sababu ya hizo madawa. So labda angekaa pale hata yeye tusikie amedungwa ama amefanyiwa kitu ama wamefanyana kitu. So guys, this is the time to pray. Tuombee that family, tuombee huyo mtoto. Mwenyezi Mungu azingire huyo mtoto, ampiganie vita popote alipo, amfunike. Wakifikiria kutesa huyo mtoto, wanagongwa kiboko ingine na Mungu aanze kuulizana kwani kunaenda aje. Sababu yo hao watu wanakipitia guys. This family has passed through a lot. True K has passed through a lot. Na kama hii ndio inaitangwa a lot guys, acha ingine isikuje, acha tu apate mtoto wake na hiyo ifike mwisho. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.